Lilia sana wenzetu wakachinga wapate kwanza kupumuzika juu bahari pepo inakuwa inapiga sana, tena inapiga kwa kishindo.
Na mwipo wangu amepatikana na ameonekana. Nina furaha kubwa sana.
Wale waliopatikana taarifa kwamba walifariki na walitia kilio nyumbani kwao siku mbili. La ajabu jana walipatikana akiitwa Bwana Shabani naona na wengine alipatikana, kwa shangwe kubwa sana.
Wavuvi watatu wameripotiwa kufariki baharini Tanganyika wiki jana, huku wengine wanne wakinusurika baada ya kuokolewa na wenzao siku moja baada ya kuzama baharini humo. Na wasalimu wasikilizaji na watazamaji wa runinga Leo Njo Leo, na karibu kwenye habari hiyo. Namsalimu pia mkurugenzi wa runinga Bulamba Odon kwa kunipa nafasi hiyo. Ibwala Ikoni Shambu kwa mafanikio. Na mimi anawaletea habari hiyo. Jina langu ni Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Wavuvi watatu wameripotiwa kufariki baharini Tanganyika baada ya kuzama baharini humo kutokana na upepo siku ya Jumatano Julai 15 mwaka wa 2020. Na wavuvi wengine wane waliotangazwa kupotea baharini humo wamepatikana wakiwa wazima asubuhi mwa siku ya Ijumaa Julai 17 mwaka wa 2020, siku moja baada ya kupotea baharini humo. Miongoni mwa manusura hao ameshuhudia kwenye vyombo vya habari.
Mimi naitwa Shabani, nafanya kazi ya kachinga. Ndiyo tulizama mardi, kazama tuko na mikeke charge ya mononjo ilifanyisha tuzame. Basi kisha kuzama tulikala mule, tulikala tukalala mule mule ndani ya bahari. Tukalala ikafikia masaa ya 4 njo bavuvi wenzetu bapeshere bakaya kutuopoa. Kisha kutuopoa basi tukashuka mpaka Ntoto. Fika pale Ntoto, komite ya pale Ntoto ikatupokelea mzuri sana. Tunalilia sana wenzetu wakachinga wapate kwanza kupumuzika juu bahari pepo inakuwa inapiga sana, tena inapiga kwa kishindo. Iko naanza mbele Karema, akikatika Karema njo mnaingia Kusi, na Kusi akipiga njo anapiga kwa nguvu sana,
Na ni kusema ajali hiyo imekuja kutokana na pepo ama kutokana na samaki nyingi jinsi umesema?
hata kutokana na pepo njo ilikuwa nguvu mno.
Asante sana.
Shukuru.
Mmoja wa familia ya manusura akijielezea kwenye vyombo vya habari amesema kuwa na furaha kubwa kwa kupatikana ndugu zao, kwa tayari maombolezo ya kufa kwao yamekuwa yameshaanza nyumbani kwao. Manusura hao wamemwagwa unga kichwani kwa wamepatikana wakiwa wazima baada ya kupotea baharini humo.
Kwa jina kwanza naitwa Numbi Kalimba. Mimi kitu kilinisukuma kwanza niende nitangaze habari, nione komite ya Copedemo, ni sababu nilijua hivi njo baba wa bavuvi bot. Huyu ndo atanisaidia kumnitafutia mwipo wangu. Ni maana nilienda haraka kumuona president, akanipatia ruhusa, anasema hapana, tutakusaidia. Kwa hiyo kweli alinisaidia na mwipo wangu amepatikana na ameonekana. Nina furaha kubwa sana.
Una furaha kubwa sana lakini bado kivuvi hakijamalizika kwa sababu kula ni kila siku watu wanataka samaki. Unaonya nini kwa familia yako au vijana ambao ni wavuvi hivi sasa?
Na waonya kwanza, mimi tafuata kwanza masemo ya baba president wa Copedemo. Alisema bapunguze urefu wa milingoti, matanga yawe madogo, wasivae vya kuwazuia wakati wanapozama baharini. Kwa hiyo tena naongeza bavuvi wote bajaribu kuona hali ya pepo kama itakuwa hali mbaya kubwa sana, watulie kwanza, sababu mwili huu haununuliwi kamwe.
Nafikiri na wewe ni mmojawapo wa pengine na wewe umeshawahi kufanya kivuvi kwa sababu wewe ni mkazi wa
Ndiyo pesa ambao nilikuwa naipata tangu zamani yote nilivua samaki. Hapa sasa nakuwa na kilimo, lakini nilikuwa mvuvi tangu zamani.
Sasa kwa mtazamo wako utuambie kwanza, kwa sababu kila mara ikifika mwezi wa 7, mwezi wa 8 kunakuwa na upepo mkali, lakini wavuvi hawasitishi kuingia baharini. Utuambie kwanza mtazamo wako, kwa nini Hawasitishi kuingia baharini wakati huu upepo unavuma sana kwa miezi hii?
Kwa kweli kinawasababisha wasikose kwenda baharini, eh? Basi maisha mwili wetu huko unatuzuru, unatusonga mbele, na ndio maana kinawasababisha kwenda baharini. Sasa nataka kubaonya tu bawe wepesi wa kuchunguza hali ya pepo kama iko je na hali ya majira, wasiingie baharini kama ni mbaya.
Wakati huo wewe ulipokuwa unavua samaki na wakati mmekuwa mmeona upepo, mmekuwa na ufundi gani mmekuwa mmefanya ili pengine kupambana na upepo wakati huo?
Kwanza wakati wetu sisi matanga yetu yalikuwa madogo, ndio jibu la kwanza. Tena tulikuwa wepesi sana kuchunguza hali ya majira, ikiwa mubaya tunakaa bila kwenda baharini.
Katika mahojiano na mwenyekiti wa kamati la wavuvi Copedemo kwa ufupi, pia amesema kufurahishwa na kupatikana kwa wavuvi wake. Masia Masimango Andre wakati huo ameonya wavuvi kuwa makini kwenye swala la kivuvi baharini Tanganyika. Wakati akiwanunia wengi wa wavuvi kuingia baharini wakiwa walevi na wakiwa na pombe, amewakosoa kuepukana na tabia hiyo. Hata hivyo amewakazia kuheshimu masharti ya kivuvi, hivyo kuepusha misiba ya wao kuzama na kufariki wakati wanapokumbwa na upepo baharini humo.
Ujambo kodonata wa shirika la wavuvi Copedemo ndani mwa tarafa la Moba, Masia Masimango Andre, na karibu kwenye runinga Leo Njo Leo kwenye swali hili la kivuvi katika ziwa Tanganyika.
Asante baba mtangazaji, na nashukuru kuona leo kututembelea sisi wavuvi.
Tumekuja hivi kuzungumza na kodinata kama ulivyo ni kutokana na taarifa ambayo inasikika kwamba kuna wavuvi watatu wamefariki baharini na wengine karibu ya wane bado hawajapatikana. Taarifa hii kama kodonata wa shirika la wavuvi unayo namna gani?
Asante, pole sana. Nikikumbuka vizuri, kamati ya Copedemo iliwahi kupeleka taarifa mapema kuhusu hali ya pepo mwaka huu. Tuligundua namna gani, baba mtangazaji? Kwanza maji inajaa, na ukifuata sana pepo gisi inavyoanza inaanza kurudi kama zamani. Tuliwatangazia wavuvi wawe makini kabisa kwa habari ya uvuvi. Kwa hiyo tulijua kila mwaka hapa tarafani Moba, sehemu zetu za Tanganyika, huwa tunapata ajali ya watu kufa na tunapata ajali ya watu kuzama na kupatikana. Dieu merci, wale waliopatikana taarifa kwamba walifariki na walitia kilio nyumbani kwao siku mbili. La ajabu jana walipatikana, akitwa Bwana Shabani naona na wengine alipatikana, ikawa shangwe kubwa sana. Kwa hiyo mimi nitamwambia Mungu wangu pole sana.
Ndio umesema kwamba wale watu ambao wamekuwa wakitafutwa na maombolezo ya kilio tayari imekuwa imeshaanza. Wamepatikana baada ya siku ngapi?
Baada ya siku mbili walikuwa wakipotea baharini, tangu siku ya pili wakupatikana, wanapatikana jana siku ya nne. Ndio.
Kwa taarifa yako, ajali hiyo imetokana na nini?
Ajali hiyo ni upepo humo baharini, na ni maana tulipeleka tangazo kwa wavuvi wote kwamba kila mmoja ajiandae kabisa kutengeneza vifaa vyake vya kazi. Habari ya kachinga msedeo, yani kazi ya msedeo, kuna mtu anatia mtumbo mdogo sana afu tanga ni kubwa. Japo accident ni kawaida, kuna mengine tunayafanya sisi wenyewe. Kuna mti mmoja unaitwa foloma, ile tanga inaitwa foloma. Wakati foloma inaweza kuwa ndefu zaidi au mbovu, inaweza kakatika na mtu anafanya nini? Anazama. Hata sindika unaiona hapa, naona baba journalist tuko kando kando za Tanganyika, sindika hii inaweza kuzamisha mtumbu. Na ni maana tuleta tahadhari wavuvi wote wenye kwenda mle baharini, wao kwanza wepesi kuwa mwepesi kujua kuogelea, kwa kuchungilia, pengine Mungu atamsaidia anaogotwa, kama vile wakina Shabani walifika jana wazima, waliponea kwanza kuogelea na ufundi mbalimbali mpaka walifika na ogotwa na wavuvi wenzao. Asante.
Coordinator wa shirika la wavuvi, lakini utuambie kwa sababu kila mwaka kuna upepo mkubwa ambao unavuma, sijui nyinyi wenyewe mnaita kwamba saba saba, na unavuma pengine mwezi wa 7, pengine mwezi wa 8, lakini wavuvi hawasitishi kuingia baharini. Hivi unadhani kwa nini?
Asante. Mtembeza gari aachi kutembeza gari nako kuna accident, na wavuvi nao hawachi kwenda baharini sababu ya maisha. Bila kwenda kuvua samaki hawezi kuishi. Kugari nako kuna accident, watu wanaanguka, wanaanguka, wanakufa na hata baharini.
Kwa hiyo hawezi kuacha kwenda kutafuta maisha yake, lakini lazima kuwafundisha tahadhari umo ndani. Wakati mvuvi anatoka kunyumba, aendi kusema anaenda kufa, hapana, anaenda kufanya kazi, avue samaki ili aje alishe jamaa yake, asomeshe watoto, atunze watoto. Ni ile baba mtangazaji.
Kunapofika kama wakati huu wa upepo ambao unavuma, sijui mnakuwa na mawasiliano gani na wavuvi pengine kuanzia Moba, Sikisimba hadi huko Mlilo, pengine juu ya tahadhari ya watu kuzama baharini kutokana na upepo?
Asante. Kamati kuu ya Copedemo, kwanza president ni mimi Masia Masimango Andre, kuanzia Sikisimba paka Moliro kuna masu komite, makamati yale ndogo ndogo. Kwa hiyo wakati unazama, wakiogota maiti Nkuba, wakiogotwa maiti Mpala, lazima walete taarifa hapa Moba kukamati kuu Copedemo kwamba tumeogota maiti kadhaa. Ni hapo hapo Copedemo sasa anapeleka tangazo, anapeleka taarifa kwa viongozi wa kiserikali ili kwenda kushughulikia kitu kama kile. Na kama wanamuogota mtu, kamati inampokea pale penye anaangukia. Sababu ukizamia hapa Moba unaweza kwenda kuogotwa Kitumba, ukizamia Moba unaweza kwenda kuogotwa Mulunguzi, hata Kazingwe. Ni hapo sasa fasi yote ile utakuta kamati kuu ya Copedemo su komite wanakupokea, wanakuhifadhi, unapata chakula. Ukiwa na nguvu wanakuuliza una nguvu? Ndio, wanakusafirisha unarudi nyumbani. Asante.
Na wakati mnapokuwa na mazungumzo baina hiyo, maoni gani wanatolea wavuvi kuhusiana tuna kujihadhari wakati wa upepo unapovuma? Wanazungumzia nini? Kwa sababu nimesikia wengine wanasema hawawezi kusitisha kwenda baharini kutokana na hali ngumu ya maisha.
Asante. Nilisema tangu mwanzoni baba mtangazaji kusema kama hawezi kuacha kwenda baharini. Hapana. Lazima aende baharini sababu ya maisha. Lakini kamati kuu Copedemo alileta ushauri mbalimbali. Kitu nilileta ushauri kwa wavuvi wa tarafa ya Moba kwamba baadhi ya wavuvi wachache wanazoea kwenda wameelewa. Baadhi ya wavuvi wanapenda kuwa na pombe mundoo. Baadhi ya wavuvi hawajui kuogelea. Na baadhi ya wavuvi anamtia kule kutenzi, yani kukamata sukani, ana nguvu ya kuzuia pepo. Ni kama dereva kwenye gari, hata boti. Kama hujui kutembeza boti unagumbwa, mnazama. Naona niko nazungumza wavuvi watanisikiliza sehemu zote zile. Kwa hiyo tulileta ushauri. Mvuvi yoyote kama anajikuta ajiwezi kukamata sukani, usimupe. Unaona pepo kama na hii ni kuzuia kabisa ili mtumbu usiende huku na huku. Kama vile uko kwenye kinga au baskeli. Au utakuwa pa kinga uko unaendaenda huku utakufa. Ni ushauri tulileta, na ushauri tuliongezea kusema kwamba wakati leo mvuvi wowote wa msedeo tunaagiza anazama baharini, ni makosa kabisa mtumbu ukiwa nyuma na kumupita mtu bila kumuokoa. Na kama watu wale watapona, ukileta taarifa lazima hukumiwe ule mtu.
Lakini kabla ya kuzungumzia kile umesema, ikiwa kwamba mtumbu mmoja utazama, wengine wakiwa nyuma waweze kuwaokoa. Lakini nirudie kwanza kwa kile umesema kwamba wavuvi mara nyingi wanaingia baharini wakiwa wamesha pengine kunywa pombe, wanakwenda na pombe baharini. Kwa nini wanafanya hivyo na wakati wanafahamu kwamba ni hatari wakati wanapoingia baharini? Kwa nini wanatumia pombe ama wanakwenda na pombe baharini?
Asante. Kwanza tamshukuru mzee alikuwa hapa, mjomba wa aliyepatikana bwana Shabani. Tamshukuru. Huu mwili haununuliwi. Tazungumza kama ni kutokujua sheria, kutokujihurumia mwili wake. Kwa hiyo inazungumza ni tahadhari. Wakati unaenda au ilala mlevi sana, ine desert di matin unaamka huko na ile mawewewe. Wakati unaanza kwenda sindika nayo inaanza kukuchezesha zunguzungu inaendelea. Ni hapo unaweza kushtuka baba mtangazaji, mtu anatoka mumtumbo anaanguka kumai. Ni hapo hapo japo kulikuwa pombe. Mtangazaji kweli mvuvi hawezi kusema kama alikuwa na pombe mundoo. Haiwezekani. Ni hapo unakuta kama walimloga. Kwa hiyo president wa kamati ya Copedemo, japo accident ni kawaida, mimi nitakufa leo, wewe utakufa kesho, nakataza.